Hii sasa ni kubwa kuliko Vanny Boy bwana. Rayvanny amekutana na kubwa ambayo kubwa hawezi kuivumilia, ama unaweza ukasema hawezi kukaa sawa na itamfikirisha mpaka mwisho wa maisha yake. E bwana, of course tunajua sasa hivi Vanny Boy anaforce ama anapambana kuhakikisha anamrejesha Paula Kajala katika ngome yake ya kimapenzi ambayo aliyokuwa nayo hapo nyuma, na hii yote inatokana na baada tu ya yeye kusikia kwamba kwa Paula Kajala na Marioo wameshaachana, na tangu Paula alipokuwa akidai kutaka kuachana na Marioo, basi Vanny Boy alikuwa akimsumbua sana Paula kwa kumpigia simu na kumtumia meseji, na vile vile mama yake Paula alijaribu ama alipambana ku make sure Vanny Boy amsumbue mtoto wake, kwa sababu alikuwa akimuonya ama akimwambia aachane na mtoto wake na hahitaji kuona akimsumbua kwa vyovyote vile. Sasa bwana Rayvanny bwana ameshindwa kuvumilia. Kumbe bwana, miaka yote ama siku zote hizo ambazo zilikuwa zikiendelea na hayo matukio, Vanny Boy na yeye alikuwa akiendelea kumsumbua Paula na kutaka aendelee kuwa naye baada ya yeye kuachana na Marioo. Sasa bwana Vanny amekutana na kikubwa kingine kizito baada ya mama yake Paula kumchana makavu ama kumwambia kwamba kuwa apunguze umaraya na aache kuwa maraya, kwa sababu yeye sasa hivi yuko na mpenzi wake. Sasa inakuwaje anaendelea kumsumbua mtoto wake, na yeye huenda akawa ndiyo chanzo cha kumfanya mtoto wake adai taraka ama adai kuachana na Marioo. Sasa Vanny Boy amepewa maneno mazito, maneno ambayo kiukweli hayavumiliki na yanaumiza sana sasa hivi kuhusiana na sakata hili. Sasa ni vitu vingi vikiwa vinaendelea sasa hivi kuhusiana na mahusiano ya Marioo pamoja na Paula, lakini vile vile tunajua kwamba kwa Marioo na yeye alijaribu ama amepambana sana kuhitaji kuomba misamaha na kuona anasamehewa na anaendelea kurudiana ama anaendelea kuishi na mpenzi wake Paula, kwa sababu yeye na Paula wameshazaa mtoto wao mmoja, so inabidi mtoto alelewe na pande zote mbili za wazazi. Ikiwa analelewa na pande moja, huenda akakosa baadhi ya huduma ambazo ni muhimu katika maisha yake. Sasa hivi kila kitu kimewekwa wazi na kila kitu kinajulikana sasa hivi kwamba kwa Marioo na Paula hawana maelewano na tayari huenda wakawa wameshamwagana. So ni vitu vingi vitakuwa vinaendelea hapo mbele. Sisi tuko hapa kukujuza ama kukwambia, lakini sasa kwa wewe mdau wetu na mwanafamilia, basi dondosha comment yako hapo chini utuambie ni kitu gani ambacho wewe unahisi ama unaona kitakwenda kutokea katika sakata hili. Lakini pia vile vile kwa wewe ambaye bado haujawa mwanafamilia wetu, una nafasi hiyo, fanya hivi, bonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. See you till next time. Have a good day.